Ripoti kuhusu kutengana kwa Kanye West na mkewe Bianca Censori si za kweli. Hii ni kulingana na mwakilishi wao wa muda mrefu aitwaye Milo Yiannopoulos. Akizungumza na The Hollywood Reporter siku ya Alhamisi, siku ya jana tu baada kutoka kwa taarifa za kuhusiana na kutengana kwao. Yiannopoulos alikanusha uvumi huo akisema kuwa wanandoa hao wako Los Angeles huko nchini Marekani wakijiandaa siku ya leo kusherehekea siku ya wapendanao. Katika taarifa yake alisema kwamba taarifa kuhusu maisha yao ya binafsi zitatolewa na wao wenyewe moja kwa moja. Pia alikosoa uvumi wa majarida mbalimbali ya udaku kwa nchini Marekani akisema kuwa hii ni mara 5 au ya 6 kwa vyombo vya habari vimeripoti kimakosa kuwa yeye na Bianca wametengana. Nimepoteza hesabu. So hiyo ndio taarifa ambayo imechukua nafasi kwa sasa ama imefuatia, na hii tu ni siku 11 tangu Kanye West alipomuonesha Bianca Censori akiwa mtupu kwenye red carpet ya tuzo za Grammy, na hii ni baada ya kumwagiza achie koti lake la manyoya na kuonesha vazi lake la ndani ambalo lilionyesha maungio yake pakubwa. Hata baada ya tuzo hizo walionekana wakifurahi kwa pamoja na kushiriki ama kuyaonesha mapenzi yao hadharani kwenye tafrija baada ya tuzo za Grammy, yani after party, lakini ilionekana baada ya kuwa mambo si mazuri. Siku chache baada ya tuzo hizo, Kanye West alitoa matamshi ya kuchochea kwenye mtandao wa X, hali iliyozidi kuwa mbaya hadi kwanza kuposti picha za ngono, jambo lililomfanya Elon Musk kuizuia akaunti yake na hatimaye hii kuifuta ama kuizuia kwa muda. Kanye West pia kwenye tamasha la Super Bowl aliacha tangazo lililounganishwa na tovuti yake ya Yeezy, ambapo bidhaa pekee iliyokuwa inauzwa ilikuwa fulani yenye nembo swastika. Bidhaa hiyo ilizua hasira kubwa na hatimaye ikaondolewa kwenye tovuti hiyo. Haya ni mambo ambayo yanaeleza kuwa huenda ikawa ni sehemu ya kuachana kwao, ambapo kwa sasa kila mmoja amekwisha kuwasiliana na mawakili kushughulikia talaka yao. Kwa mujibu wa ripoti za hapo awali, Ye na Bianca Censori walifunga ndoa ya siri mnamo Januari mwaka 2023 na kisha wakaanza mahusiano ya kimapenzi yaliyojumuisha safari nyingi tu za kimataifa. Ye na Bianca hawakuwahi kusita kujionyesha hadharani. Bianca mara kwa mara alivalia mavazi yanayoonyesha sehemu kubwa ya mwili wake, hali ambayo ilifikia mpaka kwenye kilele upande wa tuzo za Grammy. TMZ, hii si mara ya kwanza kwa kuripoti taarifa juu ya kuachana kwa wawili hawa. Hapo mwanzo, kipindi ambacho walikuwa Japan, waliacha taarifa kuhusiana na ya kuwa Kanye na Bianca wameachana, lakini baada ya muda mchache tu wawili hawa wakashare picha zikaonyesha wakiwa wanakula bata kama sehemu za kukanusha uvumi. Lakini taarifa hii ya sasa iliyokuwa shared na Daily Mail na kisha TMZ kuripoti inaelezwa kuwa huenda kukawa kuna ukweli, na hii ni baada ya Bianca Censori kuchoshwa na namna ambavyo amekuwa akiendeshwa, kutokuwa na mamlaka ama maamuzi kiakili, maisha na hata mwili wake. Hii hapa ni SnS Management.